Mtazamaji wa TV37, leo niko na msanii mmoja ambaye ametokea pale Marakwet County ya 020 28, right? 28, anaitwa Komora Lady.
Yes.
Yeye ataenda kutuambia tu story zake hapa. Karibu sana Jebii What.
Thank you so much.
Uweze kutuambia tu story yako, ulizalia wapi?
Okay, kwa majina mimi naitwa Komen Jebiwot alias Komora Lady. Natoka kule Marakwet Mashariki, Sambirir, na nilizaliwa katika kitongoji cha Kapkomora kule Sambirir Ward, the same place, na pia nikasoma kule Sambirir. Yeah.
Jebii, pongeza sana kwa kazi ambayo unafanyia Mungu. Labda tu mtu angauliza tu, ulijua lini kwamba wewe unajua kuimba?
Basi wito wa uimbaji, nilianza kuimba nikiwa mdogo sana, na nilianza kuimba, nilijua ya kwamba niko na kipaji ama talanta ya kuimba nilipokuwa mdogo sana, kijana mdogo sana kule kanisani na pia shuleni. Wakati tulipokuwa katika mashirika mbalimbali za kikanisa, hapo ndipo niligundua ya kwamba niko na talanta ya kuimba, na nilikuwa natamani siku moja niwe mwimbaji mkubwa sana nchini Kenya. Yeah.
Nani role model wako?
Okay. Role model wangu ni Emmy Kosgei. Yeah.
Ni song gani ya Emmy Kosgei ambayo ulipenda ukasikia hivi ukasema hata mimi naanza kuimba?
Taunet nelel, kabwatet nelel, ogero, ayai chelelach, amekuskong,
Taunet nelel, ogero, amegerermet, ogero,
ogero, ayai chelelach.
Ai, kumbe pia mimi naweza imba, tupige collab na wewe, si ndio? Kwa hiyo wakati ulianza kuimba uka Emmy Kosgei nini, ulianza wazazi walikubali struggle ya labda pesa ya kurekodi?
Okay, basi hapo mwanzoni mie ningependa kukuambia ya kwamba mie nilipitia changamoto mingi sana katika maisha yangu and it was not very easy the way you are just only looking me the way I am today. Nimetoka mbali, benye nimetoka ni mbali sana. Si benye tu nafikiria tu ni jana ama ni leo, lakini huu safari umechukua muda sana na pia umechukua mkono wake Mwenyezi Mungu. So mie tu ningependa kukuambia ya kwamba kuimba kwangu ama safari yangu ya kuimba ulichukua muda sana. Manake nilikuwa na tatizo mingi sana, tatizo ya kifamilia, tatizo mingi sana. So mi nilipitia changamoto sana. So kwa maneno ya finance ama kutoa wimbo ulichukua muda sana, manake mi nilifanya kazi kama mchakazi wa nyumba hapo mwanzoni ili nipate kujikimu kimaisha na pia kuanza kurekodi volume wangu wa kwanza. Yeah.
Volume yako ya kwanza ilikuwa song gani?
Okay. Kawirchagei Jeiso. Kawirchagei, kawirchagei. Kawirchagei mambo tororot, kawirchagei origile similmilmil ori. So that is my volume 1 song. So nilipoanza kuimba wimbo huo watu wakaanza kunijua. Lakini nilipofikisha volume 2, nyimbo ambao unasema Chepkisas, nyimbo ambao unajulikana sana humu nchini Kenya na watu wa tabaka mbalimbali. Nyimbo huo inatufunza ya kwamba usidharau mtu manake hujui kesho yako. So nikaupenda, watu wakaupenda sana and really it carried the hand of God. So the song Chepkisas imetrend sana na imenisaidia sana kimaisha. Yeah.
Hiyo song pongeza sana kwa huo wimbo kwa sababu mimi mwenyewe nilisikia mbali, nilikuwa Laikipia na nasikia hiyo song ikiimbwa sana wakati ule. Inasema Chepkisas tun kechamu. Ebu.
Chepkisas, Chepkisas tun kechomon, Chepkisas tun kechomon.
Aha. Nini ilikufanya uimbe hii Chepkisas? Is it real life story ama ni labda unaona tu chenye watu wanapitia?
Okay. Kenye ilinifanya niimbe Chepkisas ni kwamba niliona watu katika tabaka mbalimbali ambao wanadharauliwa sana. Nikaona ya kwamba ninaweza imba huo wimbo Chepkisas ili iweze kufunza watu wasidharau wenzao katika hii safari ya maisha. Manake mtu hajui kesho yake. Unaweza kuwa unadharau mwenzako, lakini kesho maybe utampata mahala fulani anafanya kazi kubwa kukuliko na unahitaji uandikwe kazi. So hapo ambapo ulikuwa umemwonyesha madharau hapo mwanzoni, hauwezi ukasaidika mahala hapo. Yeah. So nilikuwa ninaimba huo wimbo ili kuelimisha wanajamii ili waweze kuachana na kudharau wenzao na pia wao watu wenye wako na tabia timilifu katika jamii. Yeah.
Nini inakupa roho kila siku useme nataka niimbe na
Mi kuimba kwangu, kenye inanipea motisha kuimba si eti ukiimba unapata pesa. Yeah. But sasa ni ile mimi tu huwa napendanga kuelimisha wanajamii na pia kufanya watu wajue neno la Mungu sana ili watu wakue kiroho. Yeah.
Unapata mtu anaimba anasema leo naimba gospel, lakini akirealize kwamba hapati pesa, ana give up, anaenda upande ule mwingine. Maoni yako ni gani?
Hiyo mimi ninaweza sema it is undecidable. Yeah. If you decide to serve God, just only serve God. Ukiamua kwenda huko, uende tu huko. Yeah. Usikuwe tu kama afisi. You understand? So like, yeah, umesema kitu ambayo nimeona kwa wasanii wengi. Mtu ana cross gospel, ana cross anakuja secular.
Secular.
So kumaanisha haujakuwa decidable. You don't know whom you are serving in your life. If you are really serving the real God, mbona tu usiutumikie Mungu na useme ya kwamba mie ningependa kumwimbia Mungu? Na kama bado unaimba secular, secular yenyewe sio mbaya. Pia ni nyimbo ambazo zinalipa watu hupata fedha. Yeah. So mi tu ningependa kuwaambia ya kwamba wasanii ambao wako pale chini wenye bado wanaanza kuimba na pia wale wenye wamegrow, mtu ukifika mahali, tafadhali, kama unaimba gospel, endelea tu kuimba gospel. Kama unaimba secular, endelea kuimba secular. Manake God just only anaweza kuja anytime akupate ulikuwa umeimba gospel ukacross ukakuja secular, so hapo sijui sasa itakuwaje. Yeah, so nawaomba tu wasanii wenzangu tukuwe na msimamo, ujulikane wewe unasimamia wapi. Yeah.
Challenge kubwa sana yako wewe ni gani?
Mimi tu niko na challenge ya kifedha. Yeah, maybe kifedha mimi niko chini sana, manake wimbo ambao nimeweza kuimba sio wimbo ile imedhihirika sana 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 vile, na pia mimi si msanii mkubwa sana vile pale ambapo mtu anaweza sema ya kwamba mimi nimejikimu kimaisha. We are still hustling and we are still struggling in this life too much. So what is there, mi niko na challenge tu ya kifedha, maybe nikitaka kutoa wimbo fulani niko na hiyo challenge, maybe sina hiyo pesa. Yeah, so that is the main challenge that inaniinda sana. But all in all, I'm praying God that if kama nitapata mtu wa kunisaidia at least ni produce another song ama ni produce volume 3, I will really appreciate and appreciate so much. Yeah.
Komora Lady, kuna yule mtoto mdogo pale anataka kuimba na anaona wewe ni role model wake, unamwambia nini?
Okay. Mie ningependa kuambia yule mtu ambaye yuko pale chini na angependa kuimba ni kwamba hii safari, by the way, sio ile safari unaanza leo na umefika kesho.
The genre of music inahitaji uvumilivu. Pia inahitaji mtu ambaye anajisimamia. Manake mnasikia story mingi kuhusu wanamuziki. Wengine wasemekana ya kwamba wanatumiwa na maproducers. Na kuhit inakujanga na time yake. Mtu usikuwe na haraka like you want to reach na time yako haijafika. Your time comes. So ukianza kuimba, you just only unaanza kuimba na usi lose hope. Just only have that hope that siku moja utakuwa kama mimi, siku moja utakuwa kama Emmy Kosgei, siku moja utakuwa kama Siginde, siku moja utakuwa kama Kati Komen. So hapo sasa ndipo yeah, unaona wasanii wadogo pia watu wanaanza na pressure. Unaanza kuimba kidogo kidogo, unaona kumbe hiyo ministry haina pesa, so unaanza kujiachilia, of which it is not good. So ukianza kuimba, just only imba, anza tu kuimba pole pole. I know so many people really invest in music. You invest a lot of money in music, but later on you'll be paid. Yeah.
Mtu anauliza, mtu anapataje pesa kwa muziki?
Kwa muziki,
Haswa gospel.
Okay. Mie kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba gospel ni kama kujitolea. Manake hapo hakuna pesa. Usitarajie kulipwa pesa. So maybe mimi kitu inanisaidia sana ni kwamba mimi nafanyanga kama MC kwa masherehe. Na hiyo ndio imenisaidia sana, manake nikifanya kama MC kwa sherehe, at least mimi hulipwa kidogo. Na hiyo inasaidia kujikimu kwa maisha. So pia unaweza enda hii maneno ya gospel ni kuvolunteer sometimes. You go there, you volunteer, unaenda kuimba. Yeah, so ni gospel tu ni kuvolunteer, usi expect pesa. Manake pia sisi tulikuwa tunauzanga CD hapo kitambo. Lakini saa hii hapana, saa hizi kuna kitu inaitwa YouTube imekuja, na hiyo YouTube pia
Mwainua.
imetuinua kidogo. Lakini it takes a very long period of time ndio upate hiyo finance, upate hiyo pesa. So changamoto kubwa ni kwamba pia sio mimi peke yangu napitia changamoto, lakini wanamuziki wengine pia. Unaweza kuwa umenunua kanda zako na inapofika mahala fulani unajipata ya kwamba umeenda kanisa fulani, una expect ununuliwe ndio urudi nayo kama transport nyumbani kwenu. So unaenda pale una perform, after some time hakuna mtu atanunua kanda hilo hata moja. So itabidi umerudi tu penye uko. Yeah. So hapo ndio sasa watu wengi wana losing.
Mtu anaruhusu panasema sasa hii nawacha kabisa.
Maanake hata production ya nyimbo pia inakukosti.
Ni kweli.
Umetoka hapo umeenda event, hakuna anything, so that is a very big challenge. Yeah.
Natumai kila kitu kwako itakuendea vizuri. Na Jebii, kuna mtu tu labda anauliza kitu moja kwamba huyu Jebii ana shine. Like ni nini unafanya kando na muziki? Kando na labda kuwa MC, ni nini ingine unafanya?
Okay. Mi ninapokuwa mahala hapa ni kwamba mie ni mwanafunzi ama mwanakenzi.
Haya.
Na pia bado nasoma. Mie ni mzazi. Pia mie ni mkulima. Yeah. Na mi ni mwanamuziki. Na pia mie ni MC. So where I really earn a living in my life ni story na ukulima sana sana. Manake siwezi nikasema ya kwamba nategemea muziki, hii muziki bana inachukua muda sana. Si nimewaambia hapo mwanzoni ya kwamba inahitaji patience. So ukiwa patient tu kwa muziki na pia ukuwe na hiyo Good attitude ya kujifanyia mambo zingine kando na muziki, you will be well in life.
Wow.
Lakini ukitegemea one position, music, my friend, nakwambia utatama on your way.
Inachamka. Na sasa Komora Lady, mtu anasema hii industry yenu ama ministry, kwa sababu sasa nasikia upande ule inaitwa industry, yenu ni ministry.
Yeah. Yes.
Nasikia kuna chuki sana.
Ati upande gani inaitwa industry?
Ile secular inaitwa music industry kwa sababu ni ku make pesa. Hii ni ministry kwa sababu unafanya voluntarily, unangojea Mungu akuite ni nini. Nasikia kuna chuki sana kwa hii yenu hii. Ama generally like muziki tu kwamba you don't support each other, mnaongeleana, mna ile tu kuingiliana hivi.
Industry ya okay. Okay, really?
Yes.
In music industry for real, it is very difficult kwa yule msanii wetu mdogo ainuke. Unajua ni kwa nini? Yule msanii mkubwa ambaye anajiona amekuwa msanii mkubwa, huwa sasa kama kuna function, tuseme function ya msanii fulani, they underrate the young gospel artists or even the young secular artists. So hawa recognize. Then ukiona sasa urecognize kwa function na already maybe hata wewe mwenyewe umejialika, manake unataka kujulikana pale.
Yes.
So unaona sasa sometimes inabidi umejituma kwa hii industry. It's not very easy the way you are thinking. So unapokuwa katika hii safari ya muziki ni kwamba kuna challenges, kuna changamoto, lakini pia kuna kutumiana kwa hii industry yetu ya music. It is not that good because msanii yule mdogo, msichana mrembo kama mimi sasa, naweza enda pale nikutane na msanii mkubwa yule na ukumbuke pia yule msanii akona kwake, anaweza kuwa anakuambia njoo alafu nikusaidie, lakini kuna kitu lazima umpe kwanza ndio akusaidie.
Nini hiyo?
Mtu anakutumia yani. So ni ngumu sana msanii yule mwenye ako chini sana ili ainuke. So changamoto ni kwamba unaona kwa industry watu hawasaidiani, like hawaambiani ukweli vile maneno inakuanga. Lazima ufanye kwanza utafiti hadi ufike mahala fulani ndio upate ukweli. Naelewa? Yeah.
So wewe unafikiria nini ndo solution ya hii kitu? Kwa sababu wewe unajua sasa wewe ni upcoming, unaenda kuwa mkubwa pia hapo mbele. What do you think the solution is?
Okay. Okay. Solution. Unajua wanamuziki, by the way, mi sioni kama kuna solution. Solution tu ni mtu kujisimamia peke yake. Yeah.
Lakini kuna, unajua sasa ndo kuna ile umoja.
Manake kunao, lakini kuna ile umoja. Yeah, I like that, ndio. I like artists from Kericho, gospel artists from Kericho, akina Lilian Rotich, akina what do we call Maiba Chigete Yandenyu, what do we call this guy?
Maibechi nani, Destiny Linus.
Destiny Linus. Sijaona of late Dennis Kulwa. So mi tu ningependa kuambia, unaona huko hivi, sijui inaitwa hapa South Rift, eh?
South Rift. Hapa ni North Rift.
Huku ni North Rift, si ndio? Wanamuziki wa South Rift wako na umoja sana, manake huwa wanatoanga muziki wao ambao wamefanya collabo wote, kumaanisha hawana chuki, ama kama wako na chuki wanaficha. Lakini huku North Rift mtu akisikia bana unaenda kutoa ngoma kwa studio na umetoa na imehit, anaenda kuchange. Mi sijui ni kwa nini. So mi ningependa tu kuambia wanamuziki wa South Rift ya kwamba all of us, we are from Kalenjin. And if we are from Kalenjin, just only take your fellow artist kama rafiki yako, na pia umtreat kama your sister and your brother, na umwonyeshe njia. Then from there you move forward. Kama kuna kitu kama kutoa collabo, kufanya collabo, mnafanya wote. But some of us tuko na good relationship. Sisemi wote hawana hiyo good faith, but nasema some.
So ninaposema some, wale ambao mnajua kabisa mko kando, tafadhali come closer, tuendelee kwa hii safari pamoja na tueneze injili yake Mwenyezi Mungu kupitia uimbaji. Yeah.
Komora Lady, unajiona wapi in 5 years time?
Mie sasa hivi mimi siwezi nikasema kitu, manake majaliwa ama inshallah Mungu atanijalia mimi na Mungu atanifungulia njia. Maybe haijulikani, haijulikani. Siwezi nikasema, I can't interpret. Yeah.
Lakini unajiona the best hapo mbele.
Ni kuomba tu Mwenyezi Mungu. Manake mie siwezi nikasema ndakuwa the best juu hii industry tu ni kuweka tu mikononi mwake Mwenyezi Mungu na Mungu atende zake.
Labda kuna song yoyote tunangojea yako, kwa sababu kuna mashabiki wako wanakupenda sana.
Yeah. Very soon, very soon, I'm going to produce something new from the kitchen.
Something hot.
Yeah, from the industry. So I'm coming with something new, just to wait for it. Yeah.
Nataka nikupe dakika moja uongeleshe mashabiki wako, na labda kwa sababu umesema wewe ni MC nini, ukuwe na ile time upeana namba yako watu wakuite nini, lakini kwanza ongelesha mashabiki wako.
Okay. Wale ambao ni mashabiki wangu ama ninyi nyote ambao mnanitizama tu, pia nawaita tu mashabiki wangu, si ndio? So mie tu ningependa kuambieni ya kwamba mi nawapenda sana. Follow me. Also subscribe to my YouTube channel. I love you so much. And ningependa tu your support towards my volume 3. Nikienda kuanza volume 3, tafadhali munishike mkono, manake mie ni yule mtu nimepitia changamoto mingi sana kwa hii maisha. Yeah. And it has really carried the hand of God. Penye niko leo sio kama penye nilikuwa juzi. Yeah.
Labda tu upeana namba yako kwa sababu wewe ni MC, unajua sasa ni
Okay, mi ni MC na ningependa mchukue namba yangu. Namba yangu ni 07 16 290 637. 0716 290 637. Na ningependa kuongea tu kidogo tu sana Kimarakwet, nikiwaambia kunihusu kidogo. So anen oi MC akachoni kau Sambirir. Amara konak namba yenyu sinotinye rokony abirwon simu 0716 290 637. Akongoi sana kuberurok Jehova. Yeah.
Na labda uambie YouTube yako.
Okay, my YouTube channel is, una subscribe, comment Jebii ama Komora Lady. So hapo ndipo utanipata kwa YouTube, na pia unilike pia kwa TikTok, follow me kwa Facebook, and also ukitaka Skiza tune Chepkisas Tatun Kechome, una follow tu procedure, then from there unachagua artist Komora Lady. So thank you so much.
Jebii, kama MK37 TV tungependa sana kukushukuru kwa muda wako na tunakutakia kila laheri kwa ambacho unafanya, na tunaomba Mungu kwamba ipo siku moja ambayo pia wewe utacheka, utafurahi kwa sababu utakuwa umevuna ambayo utapanda mema.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji, hapo ndipo tumetia tamati letu wa kipindi cha The Uprising Star, na kwamba tuweze kusupport wasanii wetu, tuweze kufika pale kwa YouTube tu subscribe Komora Lady, ili pia wao waweze kupata nguvu ya kutoa nyimbo zingine ambayo itatupa moyo na itaeneza injili pia. Kutoka kwangu Lawrence Kiptanui, sina la ziada, tuko pamoja.